Kunao upendo duniani, upendo ambao unawaliza watu wengi sana, upendo ambao umesababisha maisha ya wengine kuwa ni maisha ya furaha zaidi, upendo ambao umesababisha watu wakauana, upendo ambao umesababisha wengine wakaishi kwa amani, upendo huu huu uliosababisha watu wakagombana, upendo huu huu umesababisha watu wasisalimiane. Swali ni kwamba are you in love? Ndio jina la movie yetu, kwamba upo katika upendo huu, upendo ambao una mambo mengi sana katika dunia, lakini je, uko katika huu upendo?
빵은 딱 스프는 식었다.
Hii ni episode ya pili. Tulipokuwa tumeishia ni hapa ambapo mwanamke huyu alikuwa akipakia mizigo yake kwenye kapu lile la baiskeli yake, lakini kwa bahati mbaya kapu lile likaonekana kutokuwa satisfied, alitoshelezi. Basi tajiri yake anatoka anasema, ulikuwa unakula peke yako huku ndani, si ndio?
다 빠져먹었냐?
Anasema ndio, hakika. Kafika hapa anamnyang'anya baiskeli.
뭐 하시는 거예요?
Unafanya nini?
내일 아침에 변사체로 발견될까봐 데려다 주는 거야.
Ya, mimi naogopa bana kwanza kulipa mafidia. Unaweza kupata ajali sasa hivi usiku sana sasa hivi.
퇴근길에 사고 나면 산재보험 나가.
Alafu nikaanza kulipa gharama zote za wafanyakazi. Ikanigharimu mimi pesa nyingi sana. Njoo huku bana. Basi akawa amempakia kwenye gari yake aina ya Jeep iliyokuwa na kitambulisho hapo mbele. Naye jamaa akawa anaingia katika gari hiyo. Akawasha gari na safari ikawa inaenda. Gari aina ya Jeep. Tajiri huyo wa kiwanda hicho cha Bakery akawa anaondoka hapo. Naitwa DJ Paul 0786855177. If you wish, una wish kabisa kuwa sponsor wetu kama PVP TZ, ni kusii tu kufanya hivyo. Lakini kukumbushe kwamba channel ya Chadboy ndiyo channel pekee ambayo movie za action na horror movie tunazituma pale. Chadboy inavyoandikwa, kama unavyoweza kutazama hapa juu ya screen kwako, Chadboy ni design hii hapa. Yes, kwa hiyo kama unataka kutazama movies zilizotafsiriwa na PVP TZ, movies za kutisha, movies za action, basi unaweza kuzipata katika channel hii ya Chadboy. Basi msichana huyu alikuwa akimwaga jamaa, afu jamaa hana time akawa ameondoka. Samahani binti.
안녕하세요. 저 기억나세요?
Hivi unanikumbuka mimi?
엊그제 떡 돌리면서 인사드렸어요.
Jana hivi nilikuwa nimekusalimia pale nje pale.
아, 어제 새로 오신 분.
Ah, kumbe ndio jirani yangu.
기억하시는구나.
Kumbe umekumbuka? Sikia. Kamata hii hapa business card yangu, namba yangu ya simu hapa.
저 혹시 남자친구,
Vipi, una boyfriend? Eh?
네?
Mimi?
저요?
네, 남자친구 있어요?
Unamaanisha mimi? Ya, namaanisha wewe una boyfriend.
그렇긴 한데
아, 남자친구 없어요?
Ah, mimi kiukweli sina.
그럼 전화번호 좀 받을 수 있어요?
Ah, basi ni vizuri. Chukua namba yangu ya simu. Ah, hapa tutaongea vizuri.
저 좋아하는 사람 있어요.
Lakini kuna mtu nampenda, samahani bana.
죄송합니다.
Mimi kuna mtu nampenda bana. Hii vipi bana? Anaondoka ile basi. Kitabu kile kimesema many people will come to you and confess that they are in love with you. Kwamba watu wengi watakuja na kukiri kwamba wana upendo ndani yako.
무슨 일이야?
Anasema mambo ya ajabu kabisa. Namba ya simu tena tumeanza kupewa. Sojung.
많이 늦었네.
Ah, Sojung umechelewa bana.
죄송해요.
Natumai utakuwa umenisubiri kwa muda mrefu. Nisamee bana.
소정이한테 미안한 마음이
Ah, sikiliza. Samahani kwa kuyasema haya, lakini sipendi kuwa
그만두고 싶어.
아주머니,
kimya sana.
그냥 내가 소정이 봐서 그냥 참고 다녔는데
Unamaanisha juu ya mamangu? Yani nimejitahidi kuvumilia mambo mengi kwa mamako, lakini bado napata wakati mgumu.
힘들어서 어떻게 다녀.
제가 죄송해요.
Samahani, yani samahani.
엄마한테 말해 놓을게요.
Haitatokea tena.
다시는 이런 일 없을
Ndaenda kuongea na mamangu isitokee jambo hili.
말한다고.
Yaani mamako ni mambo, ana mambo ya kishenzi kishenzi tu. Sijui kama atakuelewa kweli wewe.
죄송해요.
Nisamee bana.
알았어, 알았어, 알았어.
Haya sawa, haina shida, haina shida.
요즘 세상에 소정이처럼
Ni ngumu sana kwa kipindi kama hichi kumpata msichana mwenye moyo mzuri kama wewe kwa sasa hivi.
내가 이래서 이래서 그만 못 두는 거야.
Lakini ndio maana sikaagi kimya, anazungumza kinachoendelea, sawa. Mimi naenda binti yangu, kwa heri. Akawa anaondoka. Huyu mama anaonekana kuwa anapata shida sana na mama yake binti. Mama yake binti ana shida gani? Bado tunaendelea. Naitwa DJ Paul 0786855177 16. Mama, nimekuja ndani, aliongea msichana huyo Sojung. Kesho yake kama kawaida akawa anaendesha kibaiskeli chake hicho kuelekea huko katika bakeli, katika kiwanda kile alichokuwa akifanyia. Basi amefika hapa katika hii Peddler's Crossing.
예쁘시네요.
Anasema pretty, msichana mzuri.
예쁘시다고요.
Mzuri, mtoto mrembo.
아니, 자전거
Ah, anamaanisha baskeli yako ya ukweli.
아,
Ah, mimi baskeli inayo nzuri sana. Sikupe shida. Vipi, naweza kupata namba yako ya simu?
Unamaanisha namba ya modo ya hii baiskeli?
아니요, 아니요.
Hapana, namaanisha mawasiliano yako ya simu wewe.
제 번호
Kwa nini sasa namba yangu bana?
왜요?
Kwa nini?
반했습니다.
Kwa sababu nakupenda in short. Mtu wa pili tena bana ameanza kufunguka tu watu nakupenda nakupenda zimekuwa nyingi sasa mpaka anashindwa kuelewa. Yaani tokea amefungua kile kitabu cha yule bibi yule, mambo mengi yameanza kubadilika. Kila mtu anampenda tu. Kila mtu akienda huko anampenda. Hey, mambo vipi? Anasema safi.
소정 씨, 나 기다렸는데.
Basi hebu unajua sijui nilikuwa nakusubiria leo. Unasubiria mimi?
내가 좋아하는 거 몰랐어요?
Unajua mimi niko ndani na ya upendo, si ndio?
소정 씨가 만든 바나나 케이크.
Najua uko kwenye upendo, unapenda keki, ndizi na kitu kama hivyo.
아, 아니, 근데 소정 씨는 원래 바지만 입어요?
Vipi unavaa nguo za ndani wewe? Kwa nini unaniuliza hivyo?
그냥 어쩌다 실수로라도 치마 입을 수도 있는 왜 바지 차림이에요?
Yaani jinsi unavyovaa vaa, yaani unaonekana ni
이게 편해서요.
Oh, no.
kwa nini siko vizuri?
편한 거랑 이쁜 거랑 완전 상극인 거 알죠?
Hapana, sina hivyo. Yaani namna fulani hivyo unavyoonekana sio namna nzuri hata ya kumvutia mtu eh.
하이, 신지. 왜 스커트랑 좀 꾸미고 다녀요.
Wewe ni mtoto wa kike bana, unatakiwa unavaa na tusketi tu mini mini kidogo.
이러고 다니면 남자들이 좋아하겠어?
Ya, muonekano wako utakuwa uko vizuri, kwa hiyo utaweza kuwavutia wanaume, sawa?
희한한 거야. 난 좀 이해가 안 돼.
Yaani unatakiwa uwe unique, uwe mtu wa tofauti. Basi anakuja hapa mtu anaita Ana.
승재!
Oh, Sejong. Basi anamfundisha mwenzake bana, unatakiwa ujue namna ya kuvaa. Usio tu unavaa vaa tu bana, utakosa wanaume bana. Sasa msichana anakuta, mbona wamenifuata wengi sana.
너 안 아프게 하냐?
응?
Wewe unamaanisha nini?
답답하다.
Ah, inashangaza sana. Yaani unapiga na ngumi humo nini?
내가 이 앞에만 오면 너 때문에 답답해. 아, 내가 좀 조금 밀어줘?
Yaani kila nikija hapa lazima nipate mawazo kwa ajili yako.
어?
Njoo nikusaidie kusukuma sukuma hapo.
15mm로 밀어주시고요. 밀고 나면 두 개 얹어놔 주세요.
Anasema basi sukuma hapa mpaka ifike milimita 15, sawa? Baada ya hapo weka kwenye tray kule. Akachalika anamsaidiaga saidia sana. Anasema hakika huyu binti anachanganyikiwa huyu. Yaani kila muda anapata tu shida shida, Mungu wangu. Da! Yaani anapiga chapati hata hajaumia. Basi ametoka pale akawa anaenda pale customer care pale. Kuna mshikaji amekuja. Ah, chali fulani hivi. Afika akamuona mtoto wa kike pale.
저기요.
Oya, samahani.
네?
케이크 그쪽이 만드셨죠?
Vipi unatengenezaga keki wewe, si ndio?
네, 그런데요.
Eh, ndio unatengeneza. Tuone mkono wako.
돌려보세요.
Ah, wewe weka tu hapa juu.
이럴 줄 알았어.
Ah, nilijua tu kwamba wewe hauna boyfriend.
남자친구 없죠? 제가 남자 소개시켜드릴게요.
Njoo nijitambulishe kwako. Nini?
무슨...
진짜 괜찮은 남자예요. 정말로.
Ah, mimi ni mtu safi kabisa.
완전.
Ah, mwanaume ninayejali pia. Sasa wanaume wanakuja hapo wenzake kusikilizia jamaa anapotupa swaga.
저랑 소개팅 안 하실래요?
Vipi unafikiriaje juu yangu? Unatamani kudate na mimi hapa tuwe na mahusiano?
어떤 느낌인지 알아요. 당황스럽죠? 제 시간 좀 드릴게요. 이왕이면 좀 긍정적으로.
Usihofu, nakupa muda wa kufikiria juu ya hili na nakuomba unifikirie positive zaidi. Ah, kamata hii hapa namba yangu ya simu.
일주일 뒤에 다시 올게요.
Naomba nitarudi baada ya wiki moja hapa nikute mambo yamekaa fresh.
안녕하세요.
Jamaa amekuja ametongoza mbele ya hadhara, ni kila mtu anasikia.
사기꾼 아닐까요? 그치.
Anasema huyu jamaa atakuwa anajielewa kweli?
왜?
Watu ajabu ajabu.
진짜일지도 모르지.
Nyie mnadhania nini?
에이, 우리 안 남친이 이렇게 떡하니 앉아있는데
Amesema kwa nini sasa hajakufuata wewe? Amekuja kumfuata huku binti.
첫눈에 반한다.
Sojing yuko vizuri kuliko wewe.
이상하지 않아?
뭐, 요즘 이런 일이
Hata hivyo watu sasa hivi wananisumbua sana ili wiki, napata shida sana hizi business card.
봐라.
Na wewe sio watu kusifu basi ndio ujae kichwa.
처음 나겠다고 막 약을 치고 그러네.
아니거든요.
Mshenzi nini?
요즘 막 옆집 남자도 나한테 그렇게 전화번호도 물어보고.
Mbona wamenishtua watu wengi sana kule nyumbani mlangoni mara nyingi sana.
어이구, 그러셨어요. 아, 인증샷이라도 찍어놓지 그랬냐고.
Na waga unapiga na picha sasa, waga utoto wetu unakuja unatuonyesha picha, tutakuaminije bana?
에이, 마.
Yaani kukuona tu leo umeapproachiwa hapa ndo basi mbwembwe zimekuwa nyingi, kichwa kimejaa, yaani unaonekana ndo hivyo.
빨리 답 줘야 돼, 그런 거는.
Tuzingue bana. Uzinguzi uzinguzi tu hapa. Oh, wananikubali, wanakubali. Bana kaa kimya bana sasa. Wamekurushia tumepata kabahati hapo, umerushiwa kasaga hapo, unaanza mbwembwe mbwembwe. Basi amekaa akawa anatengeneza hizo keki, basi juu yake anapaka asali.
아침 다 구워졌는데.
Ah, nimemaliza kubeki hizi kitu.
샘플 치고는 많이도 구웠네.
Hembo, una sample nyingi?
같이 나눠 먹으려고 했.
Kwa sababu naenda kushiriki na kila mmoja wetu hapa. Sawa, kama ni kushiriki basi na mimi ngoja nishiriki moja wapo. Bosi wake akawa ameshiriki.
지금 얹은 거 뭐야?
Anasema juu umeweka nini?
한국 전통 꿀이요.
Nimeweka asali ya asili ya Kikolea.
우리나라 특산품으로 디저트를 만들고 싶어서요.
Yaani ni maalum sana kwa ajili ya bidhaa za Kikolea za asili za kitamaduni.
맛이 어떠세요?
Vipi, ina ladha gani? Ina ladha gani? Anamuuliza bosi wake. Bosi wake akavuta dampo pembeni akatema hapo, akatupia humo ndani.
써.
Chungu sana.
네?
Nini?
쓰다고 맛이.
Nasema hivi ni chungu, ina ladha ya uchungu.
달 텐데.
Ha, ilitakiwa iwe na ladha nzuri sasa, mbona nimeweka asali? Au ya kuonja mwenyewe. Ah, imeweka gundua hizo hapa.
뒤에 쓴맛이.
Ah, ni kweli bana, ni chungu chungu mwishoni mwishoni.
요즘 일하기 싫어? 집중 안 해?
집중 안 하고.
Unatakiwa uwe una focus kwenye mambo ya msingi, ha? Kama hata hii. Yaani umeanza sisi kufocus kwenye namba ya simu ya watu, si ndio?
그쪽에 집중해. 캐스터부랑 연애 정신이 팔리신 것 같으니까.
Kila wakati unawaza tu mapenzi, mapenzi tu, mshenzi wewe. Sitaki upumbavu hapa kazini. Ha! Binti kapewa makavu, yaani jamaa kusikia tu habari ya huyu binti. Ah, uko nyumbani? Anasema ndio, najua utakuwa umechoka sana, naomba upumzike. Anasema nashukuru mama. Anamshukuru yule binti, yule mama anayefanyaga kazi hapa. Sasa amerudi bana. Wakati akiwa anarudi, anakuja kukikuta kile kitabu kilichoandikwa Are you in love?
믿을 수가
Anasema siwezi nikaamini jambo hili bana. Mbona mambo yananitokea sawa sawa na kile kitabu ambacho kimekuwa kinaandika. Mambo yanayomtokea ni yale yale.
오늘 받은 그 약들 사실일까요?
Anasema hivi, vile viapo nilivyopokea leo ni vya halisia. Wale wote walioniambia wananipenda ni kweli? Wameambiwa na watu wengi sana. Anamwambia usizanie kuwa haiwezekani. Ni kweli kicho kabisa kitu. Anasema, "He?
이게 다 진짜라고?
Kumbe wote wale walikuwa wanamaanisha. Sasa inakuwaje watu wote wananipenda kweli?" Da. Akafungua tena ukurasa mwingine.
뭐라는 거야?
Anasema kiza kitakapokuwa kimeingia, ukweli utajithibitisha wenyewe. Yaani wakati wa kiza ukweli utajithibitisha wenyewe. Kuanzia hapo hatuna la ziada. Naitwa DJ Paul kwa namba za simu 0786855177. Hiyo namba yangu ya WhatsApp, lakini namba yangu ya kawaida kwa mawasiliano ambayo unaweza kunipata wakati wowote ule ni 07 2 0710 23 56 25. Hayo ni mawasiliano yangu ya kawaida kabisa, lakini ukitaka unipigie tuweze kuwasiliana pia, kama una misha yoyote ungependa kushirikiana na pia na PVP TZ, lakini kama kuna jambo ambalo ungependa kuzungumzia pia ni vyema ukanipigia kwa namba za simu 0758893316. Hiyo namba yangu unapatikana wakati wowote ule utakaonipigia, basi mimi nitakupokelea hiyo simu na kuweza kukujibu kile ambacho kinastahili kujibiwa kama ambavyo utakuwa umeniuliza. Kufika hapo sina la ziada. Episode ya 3 hii hapa.